Mpa Yesu makofi. Amen. Mada yangu ya asubuhi ya leo inasema wakati, sema wakati. Sijui kama uko na montre, angalia montre yake, sema wakati. Mimi nataka unisikie dans peu de temps, message yangu itakuwa iko un peu synthétique. Lakini kuwa na muda sana ya kunisikia. Najua hii message itakubariki sana. Sema haleluya. Wakati haikukua, wakati iliumbwa. Na kila kitu kenye kiliumbwa kiko na mwanzo na kiko na mwisho. Hata na wewe mwenye uko pale uko na mwanzo na uko na mwisho. Uko na kwenye ulitoka na kwenye uko naenda. Mwanadamu yote aliyezaliwa na mwanamke ana mwanzo yake na iko na mwisho yake. Mwenye hana mwisho jina yake ni Yesu, wanamuita Alpha na Omega. Yeye ndiye mwanzo na ni mwisho. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa pamoja na Mungu. So Yesu hakuumbwa, hakuumbika, yeye alikuwa. Lakini kila kitu kenye kiliumbwa kilikuwa na mwanzo na kilikuwa na mwisho. Mtu mmoja aseme amen. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba Mungu akaumba mianga zikubwa zikaangaza mchana, akaumba mianga zidogo zikaangaza usiku. Akasema hii mchana itaitwa mchana sababu kuna nuru, na giza ilipotokea akasema hii itakuwa usiku. Mungu alipoona kuko mchana na busiku akasema hii itaitwa siku. Na hapa ndio mwanzo yenye wakati na umbwa. Inaweza kuwa tu ni pepo wala distraction iwazie kama huko wa milele. Sie tunajengaka materiaux durable mais hatuko durable. Nyumba yenye ulijenga inaweza fanya 50 na unafanya 5 après construction yayo. Uko na intérêt ya kujenga maisha ya kiroho par rapport na kujenga maisha ya kimwili. Wakati yenye Bill Gates iko nao ndio wakati yenye uko nayo. Wakati yenye aba tajiri bote bako nao ya dunia ndio yenye uko nayo. Mais façon yenye tunautiliser wakati inapishana. Kuna mtu mwenye saa hii bako banamulipa na wakati. Kuko mtu mwenye mkutumika yake par minute iko naingiza franga. Ile wakati yenye uko unapitishia kuseria televizio uko naona mwenzako iko naingiza franga. Yenye haiko bala hayezi shindisha mtu mzima ku television na flash disk journée ishe uko nafuata filme kama iko malediction ni mapepo. Na benzenu bako banatumika. Hayesu wezekana mama mzima fungie flash disk kukikwembe juu tu batoto basianzie filme kwa muliachia, wende utembeno mchana yote, magharibi kirudio waambie tutaanzia fasi moja. Hii ni balaa. Kanisa iseme amen na niongee. Problemi yenye kanisa iko nayo sai haijue kama yenye uko napoteza kuna watu wako nafaidika ndani. Utajiri ya kwanza Mungu atakupatia siku anakupenda, atakupa wakati. Ukipenda jua valeur ya wakati, uliza étudiant mwaliraté année académique. Uliza finaliste mwaliraté diplôme. Uliza président mwenye anabakia na hii nane mandat iishe. Ndoto ikono sasa bangimuongezea ingine 4 mais zitatoka wapi? Tingiza aliye karibu yako mwambie wakati. Distraction inaweza kufanya uperdre temps.
Hii wakati haitadumu, wakati itaisha. Kila kilichoumbwa kina mwanzo na kina mwisho. Kuko watu ya âge yako balishakufa, na wewe ukikufa hauwezi tushangaza, c'est normal. Benye batafanya vitu ya ajabu kesho balishaanza sai.
Ndio.
Commerçant ataenda Dubai sai iko nda Changugu, wala Kampala, wala Goma, wala Tanzania, wala nabakiasi mcha tubimbi iko nusha turto. Wana bakia na maimani mukartie kusumbua bavoisin. Msinione hivi, munipe miaka 2 mtanishangaa. Hata tuongeze 0 mbele ya ile D ikuwe 20. Wewe peko shakuwa na 37 40 hauyafanya kitu. Hatuamini kama mwele 20 ndio utabadilika.
Ndio.
Kuna mtu mmoja aseme amena.
Ndio.
Probleme yenye naua kanisa saa hii, siko d'accord na église yenye konafanyisha watu maprière ya 40 jours mchana na magharibi, munakuya 8h, munatoka 12h, munarudia tena 15h, munatoka 18h. Église iko na prophétiser chômage kubatu.
Ni kweli. Kweli ile.
Kama sauti yangu ingekuwa na nguvu, ningeambia serikali investir mwele dossier.
Ni kweli ile. Tutaenda. Tutaenda.
Tuwaseme amena. Haiwezi wezekana panda 40 jours unaekalisha watu ukanisa banakuyaka asubuhi barudie magharibi. Make wewe peke pasteur uko na déclarer que aba watu habatatumikaka. Haiwezekani.
Ndio.
Mapays anglophone banaomba samedi juu ni weekend. Ndio maana Moria juu ni église ya révélation, prière yetu inakuwa tu samedi. Tunasuppose tunatumika lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, mpaka samedi kifika tunapatia Mungu.
Ndio. Ni kweli.
Hapana mikutano ya kusumbua watu. 40 jours, 20, 21. No shati ateme apata hapa kibombombo na manyoya yake. Mkia msikie Bwana anaongea. Ataongea nini? Mtu mmoja asema wakati.
Ni kweli.
Kama kuna watu ambao wangelijua umuhimu wa muda wasingeupoteza. Kila mtu Mungu alimuumba neko na siku yake ya kuzaliwa na yake ya kukufa. Hata kumakaburi ukisoma misalaba watu wote wakukufia limoe. Sipozo utakufa na 30, leo unakuwa na 28, ungali fille. Mbona uyazala?
Miaka 2 na baki.
Unaespere nini? Note bien, ennemi wa maisha yako ya kwanza haiko mlozi mwalialo ya nyumba yako, haiko shangazi mwenye alikuloga ku village. Adui wa kwanza wa maisha yako ni mtu atakusaidia kupoteza wakati yako.
Ndio. Ni kweli.
Ni zaidi ya mchawi. Si ya kuwaka d'accord na fiançailles ya 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans, 7 ans, munaenda wapi? Munataka geuka kaka na dada. Problème yenye natuma leo tunakuwa na mahitaji ya mandoa mukanisa ni juu bafille yetu bajue gérer wakati. Ushabana ko higarso inakupiga kosenka. Yenye shakula kwenu ete gari ya mali ataletaka.
Yote anamaliza.
Unaespere nini?
Sasa
Mbona wewe tukikolesha kesho utasema liingizia jamani.
hakuna kuombesha.
Nyosha mkono sema Bwana Yesu, wakati nilipoteza leo ndaigomboa. Patia Yesu makofi kama unakubali hii neno. Watakao kuwa wahubiri wa kesho wakubwa, saa hii ni wahubiri. Acha imani ya kusumbua watu.
Hata Mungu mwenyewe Biblia inasema humuinua mnyonge toka mavumbini. Anatosha mnyonge katika mavumbi, lakini kinachonishangaza hakamatake mavumbi. Anaweza kutosha mjamaa ya kipagani, anakufanya Mkristo, pengine banabakia mapagani. Anaweza kutosha mjamaa ya maskini, anakufanya tajiri, wengine wanabakia maskini. Mtu mmoja wa imani aseme inawezekana. Humuinua mnyonge toka mavumbini. De la poussière, il relève les faibles. C'est possible mujamaa ya bapagani mtoke muhubiri, inawezekana.
Ni kweli ile, kweli inawezekana.
Baba yetu wa imani yeye peke Ibrahim, baba yake alikuwa mfumu.
Tena ni kweli.
Bulozi ya kwenu haiwezi changer mpango ya Mungu juu yako. Laana ya mama yako haitabadilisha mpango ya Mungu juu yako. Sorcellerie ya famille haichange plan ya Mungu. Niko naongea na mtu wa imani ya kwamba maneno waliosema watu haibadilishe kitu katika mpango wa Mungu. Alilolisema Bwana linabaki lile lile. Yeye si mwanadamu wala aseme uongo, wala si mwana wa mtu ili abadilishe maneno. Miaka inapita alisema Amosi nitakutumia kuwa chombo changu, na leo ananitumia. Inawezekana. Wapi mtu aliokoka seme amen hapa? Kukofia na wazia wakati na Mungu yaka. Kuna kuwa muda yenye Mungu akikubariki na baraka zote peke hazina guu.
Ni kweli.
Wende lunga na 37 40 unasemea mtoto kumasomo, bana mwambia tulikutuma mamako hapana tate yako. Kuko mwenzako alizalaka alilungana 20 akazala fille, bakimwona na mamake banazia ni petite sœur na grande sœur. Mungu aeleve mtu moya hapa.
Ndio. Kweli.
Kumiaka yako ndio mwenzako alijengaka. Miaka yako ndio mwenzako alienda mwake. C'est à ton âge ndio mwenzako alianza financer zake franga ya kutumika nayo.
Ni kweli.
Siamini kama fille mwenye kona kazi anaweza zini juu ya plante ya synthétique ya $7. Haiwezekani. Ndio maana ufiancé mnaanza bazarau. Sijui mulitosha wapi hii pepo ya kuambia garçon mimi napanda moto tanilipie. Yeye ndio babako.
Niulize.
Na muyapata ba garçon benda bazimu. Kama unaweza ambia mimi napanda moto tanilipia na kuambia fika sana kuona kwa mbali anatoka naenda. Wewe na motare mnaanza. Ulizalia karibu yako unataka jivunjia heshima juu ya 1000 francs. Na wanaume washoa kama anniversaire mnafanyaza mingi ni za bongo. Balishayu. Tunaweza leta tu makado juu tukufariji. Mais tunaida yote ni ya bongo. Uko na fête anniversaire mara pili mu mwaka, deux fois l'année. Una fête anniversaire na amsemee miaka tutazonia kumsalaba.
Kweli. Ni kweli ile.
Je viens de fêter mon anniversaire de combien? Ingikwama bujizi nene yako gato. Kuma bangeletea bisi.
Ni kweli. Ni kweli.
Pe Yesu makofi. Ce n'est pas possible. Ile wakati frère, siku moja niko nafuata info hapa juzi, mimi najiconnecte kwa internet, mimi napata information mwa wanasema non non, kuko petit moi iko na 22 ans. Répète avec moi 22 ans. Ule petit ni footballeur kona migulu tu sai yako yenye kona migaku.
Ndio.
Frère, kuko miaka ukifika ndani hata yenye unafanya.
Ni kweli.
Nilikutana papa mweko na karandeze eko na mabotina na panda kuistep. Mimi na mamuri na pe mimi nafanya entraînement. Na msicheze na mimi, Mungu ni wa ajabu, ndeza cheza mumaze. Nikamwambia rudia.
Ndio.
Kalaba ni mtoto wako wa tatu.
Ndio.
Ndio kapiteni wa Mazembe. Utapata haya ya bure. Tingiza mwako pembeni yako mwambie wakati. Kuko anenye miaka tu yenye ukiatteindre sai, ça te montre automatiquement que tu as perdu ta vie. Élève ta main. Sema Bwana Yesu, kila wakati nilipotezaka unigombolee hayo. Njo ma problème tuko nazo mu église. Mtu iko naleta requête, Mungu ampatie Bwana, mais uko kwa na 5 papa.
Ndio.
Sa Mungu analeta liste ya ba célibataire, uko déjà marié, anajua mais nipatie nani ndoa?
Kweli.
Niseme hiki kitu kitakusaidia. Kuna watu wakiwa karibu yako ni vizuizo vya majibu ya maombi yako. Juu Mungu akujibie fo kwanza batoke. Kuko watu ni waloti, utaishi naye na Mungu anakuambia toka. Abrahamu mwerere alifanya alijua alitoka kenda na Loti. Hakukuwa mu projet ya Mungu. Mungu alimwambia yeye peke atoke, akakamata kuze yake bakaenda na. Siku wanajisepare na Lot après pale njo ange atavisite Abraham anapata Isaac. Maombi yangu ya leo, kila Lot mwenye anazuia baraka yako, Mungu amtoshe pembeni yako. Mimi niliwaambia kama ukiolewa mubaya unakuwa muombaji, ukiolewa mzuri unakuwa adorateur. Batoto wakipita unamwambia Mungu asante kwa wema wako. Kuko banaume benye kusura anakufanania Bwana, mais zero tendresse. Anaenda kusaloba na munyola zero faute kukinywa, memuye munayala mafote. Utabakilia na bwana wa bogare kumafoto na kufacebook na munyumba uko na sufrire. Mungu akupatie mtu mwenyewe anajua valeur ya maisha yako. Mtu asikuvunjake moyo asema mara nini ulichagula hapa. Kila mtu anakufaa kubia anajua.
Ndio. Ni kweli ile. Kweli ile. Ndio.
Mimi nataka kufa kwa mafavori ndakuwa na silumako. Ni mwanaume wa bia aiwe pana.
Aye.
Mtu yuko na franga moko na kufa na mafuta ya $5 hauna.
Ndio.
Sasa kuambia na ma message, je suis prêt à mourir pour toi. Uende Ukraine ukufe kule bako na besoin ya kukufa.
Ni kweli. Ni kweli.
Je suis prêt à sacrifier mon cœur pour toi. Uende Beni.
Pesa.
Uipatie baadhi.
Wala ndio kweli. Wala ndio.
Mwanamke kosa gari. Kama uientretenir frère itakukwamisha mubalabala. Utabaki uko na lota huyu ya watu mundoto. Nilikuwa nikiota nikaona Mama Jackson anapita.
Hey.
Lakini sijua alipoishia.
Ndio.
Piga magoti ombe mari tena na kuingilia. Tengeneza wako. Ambia aliye karibu yako ngizi nilivyo ni gharama. Mwenzako atatengeneza wake Bwana waze mmezea mate. Kanisa liseme amen niongee. Ambia aliye karibu yako chunguza wakati yako vizuri. Itika mtu mweko na projet ambatane na we.
Ndio.
Achana mtu mwenye ana mpango na we.
Ndio. Kweli ile.
Kuko Niveau yenye relation ikifika ndani, ikalisha garçon umpose question, mwamini na wewe tunaishia wapi? Haiko ma français.
Ndio.
Tunaenda wapi?
C'est ça. Ni kweli.
Si Petro aliuliza Yesu.
Ndio.
Siku moja Yesu anatafanya mzee, Petro akamwambia hapana mzee, tutulie kwanza tuikale. Hapa hakuna vya kutomboka, mimi nakuheshimia saa baba, niheshimie saa mtoto. Na ifo ukumbuke kama niko mkubwa wako kumiaka. Tuikale hapa tuongee.
Oui. Ni kweli.
Yesu akasema hakuna problem. Akamwambia hivi, mimi naacha bibi yangu na watoto yangu. Nilitaka nijue hivi mimi nakufuata wewe ndapata nini kwako. En d'autres termes, utaniambia wakati yangu yote mimi napitisha kwako utanilipa nini?
Ndio. Kweli ile. Ni kweli.
Relation yenye haidefinire ma objectif, hakuna kwa mko munaenda.
Haikwayo. Acha. Acha. Oui.
Walio pande wa Yesu wanipe amen nionge. Maombi yenye haina malengo ni recitation za muprimeri. Sadaka yenye hawakuombea ni kuparia ku betting. Uliza mwenzako ushaparie mara ngapi? Mtu mmoja aseme amena. Sadaka zinaombewa, zinafanyiwa maombi, zinagharamiwa. Daudi anamwambia Haruna, sitamtolea Bwana sadaka nisizo gharamia. Inua mkono wako juu, sema Baba, niko nasikia mumie. Sasa nishapoteza wakati. Nisaidie kuikomboa. Avantirie tu mwao yako alitoka na kubana hako. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, inatoka inaenda. Unaona kama kuna watu mu maisha, andika hii neno itakusaidia. Kuna watu kumaisha sasa tunabaonaka tunaregretaka tulibajua juu ya nini. Narudilia niseme hii neno. Pana watu kumaisha yetu tukionana nao tunajuta kwa nini tuliwajua. Kila kumuona unakumbuka vidonda yenye aliacha muwe. Tumoja wa imani aseme amen. Sikiliza nikupatie katika Biblia, mtu alipoteza muda. Ndio utaelewa kwenye neno na kupeleka. Ukicheza mwambie aliye karibu yako wakati ni pesa. Mtingize, mwambie wakati ni gharama. Na nisie mapei francophone njoo atujua emploi du temps.
Ndio.
Kuko mtu anapangaka mu agenda atatembea mchana hai. Haiko tulikuita 7h uko Chimbunda. 8h tunakuita tena ulishafika Giamba. Tunajaribu kukupigia simu tena uko Bagira. Uliza mwenzako unapanga ngapi? Hawa jamaa waikale. Hata mu mariage banapanga wakati mtakia uana kubure.
Ndio. Ni kweli ile.
Ebya mtu ababikule mbio mbio ni polepole.
Pole pole.
Ndio maana mko mnazeekeshana mu makuple na mngali batoto.
Ni kweli. Ni kweli.
Mnawazia wanapigana kila siku.
Hapana.
Sina usiku mwana za pita ya swata binakuwaka na mwezi.
Ni kweli. Ndio. Na mwaka. Na mwaka.
Hey, Siku hizi sio mimi nikosa kushakia. Unashakia nini? Sipendi, sijisikii. Mbona mko watoto ningelipasula vitu hapa. Acha nirudie kusomo yangu vizuri. Inawezekana tuwe pamoja, lakini kuna vitu vingine vinahitaji pia muda. Haujua mchana wangu mimi napitisha. Pastor kumazaba anatoka yasho yapata hapa, aoe mubaya, bamforce tena kunyumba. Ule pastor kama yuko na maisha ya mrefu ni kenza.
Ni kweli. Hata senka. Senka. Na senka iko mingi.
Hivi nakwambia kweli.
Na senka iko mingi.
Kwa mwanamke wengine kuna mapepo.
Ni kweli.
Mara ngapi mimi nakugusa? Si ugeuke. Utaniambia uko unapita wapi?
Kweli.
Sikupita fasi, nilikia tu mimi nachoka.
Ndio.
Journée ilikuwa chargée.
Ni kweli.
Tengeneza makofi niongee na mtu wa imani hapa. Naongelea muda, sema muda. Naongea wakati, sema wakati. Ongea mwangle, sema the time. Kuko kitu kenye sijawahi elewa katika muda ya mtu. Biblia iko anasema mume ataacha baba na mama yake, atambatana na mke wake na wote watakuwa mwili mmoja. Ina maana kama uliolewa na kubukwe njoo na ikala, ulienda vacances kwa bugarso.
Kweli. Kweli. Ndio.
Kwa mujibu wa Biblia Bwana atatoka kwao.
Ndio. Ndio Biblia hii.
Kama kubukwe njoo mungali, maana unakuwa vacances tu likawia.
Ndio. Ni kweli. Kweli ile. Kweli ile. Ni kweli.
Ambia Mungu pembeni yako usinipotezee wakati. Kitabu cha Mwanzo sura 31 mstari wake wa 41. Kuna mwanaume mmoja alipoteza wakati. Sema wakati. Wanamuita Yakobo. Yakobo anatoka anakimbia ndugu yake Esau, anaenda kwa mjomba wake Labani. Yakobo amepata baraka ya baba. Kanisa munisikie, kuna watu ambao katika mpango wa Mungu alishawabariki zamani. Probleme yake hajua njoo wakati yake. Unaweza homba noko na biashara iko sawa vile ulangule mablangeti uende susha Uvira, utahomba noko na marchandise. Ulangule magodio usibebe Kinshasa. Frère, unaweza acha Walungu na Kaziba kwa bako nalima shamba, bako na bezo ya godio, utuletee hizo kine tuzifanye ni. Gusa kichwa, sema Bwana Yesu, fungua akili yangu. Kuna watu wanashindwa sababu walishindwa kutumia akili zao. Kuko kipindi mu maisha utafika hata nabii atatabiri, hata Mungu hatatuma mjumbe, hata kwa ndoto utaota Mungu. Mungu atakuacha akili zako zitumike. Zisipokwenda sawa utajuta. Ndani ya kila mtu muna mhubiri wa pili anaitwa zamiri safi.
Ndio. Ni kweli.
Zamiri zinaweza kuambia vyenye niko nafanya ni vya mubaya, na hakuna mhubiri mwashakuhubiria vile. Kanisa ni wapi waseme amina? Mtu wa imani aseme amen niongee.
Kia. Yakobo anaenda kwa Labani. Selon projet yake anapenda apate fille banaita Rachel. Labani anamwambia tu nikupatie fille wangu utatumika 7 ans. Yakobo akasema mimi napenda ndatumika 7 ans. Akaitika. Yakobo anatumika 7 ans. Siku ya batamuletea mwanamke kuliko bamuletee Rachel, bakamuletea Lea. Asubuhi anakuja anaangalia sura ya Lea, anaambia no. Juu maandiko nasema Lea alikuwa macho ya kupengama. Mimi na wangu ananiangalia mbaya. Biblia inasema alipokuja bakamletea Lea kuplasi ya Rachel. Maandiko yanasema hivi, kipindi ambacho Yakobo anaona mwanamke mwanaletea ni Rachel, ni Lea, akaenda reklame bon pere yake mwenye oncle, akamwambia kama unataka mwanamke mlikuwa unapenda tumika ingine seta. Uliza mwenzako nani mwenyeko na double peine yako. En réalité Jacob angefanya seta na vinaishia pale. Mais anakuwa obligé atumike double ya miaka yenye angefanya. Ambia mwenzako probleme ni akili. Jacob angekuwa na akili asingekubali wamletee mwanamke usiku. Angesema nilitumika mniletee Rachel mchana, nione bibi yangu kwa macho mwenilitumikia. Mungu asikuletee majibu usiku, asikupatie yenye ukuombea, akuletee majibu mchana, uone matokeo ya yenye uliomba. Kuna watu walipata majibu tofauti na maombi yao. Uko na kioko unaona bibi, nasema ni juu tu niko na alliance. Na haiko njo mwenye omba Mungu huyu.
Ni kweli. Kweli ile.
Unaturne unaona Bwana unasema sikwambia Mungu huyu.
Ata.
Uko unaona mwanaume we naye hata wakibatia munjia Bwana na farasa mwana kubebea mianzi. Uliza mwenzako usingizi gani uliingiaka ndani juu wakuvalishe.
Ni kweli.
Pe Yesu makofi. Katika kupoteza muda, kitu cha kwanza chungana nacho ni kuwa makini. Sema kuwa makini. Note bien, kuko madesizio takamataka kumaisha zenye zitalumizaka roho yako, lakini zinaokoa maisha yako. Kuko watu wenye saa utapoteza roho italuma sawa mwanadamu, lakini baada ya kuwapoteza uzima yako unaiokoa. Saba nakutana na Labani mjia. Sikia langage ya Jacob. Nilamuka 4 heures niko nafanya preparation ya predication, nikalia machozi.
Ndio.
Jacob akaambia Labani, voici miaka 20 mimi nafanya kwako.
Ndio.
14 ans mimi natumika juu ya bafi yako wawili.
Ndio.
6 ans mimi nakuchungia kondoo zako.
Ndio.
Na umebadilisha mshahara wangu mara 10. Écoutez-moi. Mtu anakukamata 20 ans, mais salaire ya kukupokeza anaichange 10 fois. Contrat yako ni ya $200, anakushusha musa 50. Après quelques mois unaingia musa 20. Je déclare à ma qualité de prophète, kila mwenye kona changer mshahara yako kuanzia saa hii, Mungu akutane naye. Kama ni ku village yako, kama ni ku intérieur yako, kama ni muvile yako, kama ni entourage yako, kila mwenye kona changer yenye unaweza pokea akutane na Mungu. Tu me Donne ce que je ne mérite pas. Kuko wa spécialiste, maandiko anasema apandacho mtu, lakini muniamini kama kuko mtu mwenye anakuvunishaka vyenye ukupanda. Kuna watu tatendea mema na habatakulipaka hayo. Joseph alikutana na deux personnes mu prison, bote bakawapatia tafsiri, akawatendea mema, lakini kuko mwenye aliendaka akakufana na ile mema na kumulipaka hayo. Mwingine akaenda hakumulipaka, kumbe alimbeba muroho. Je te dis une chose importante, kuliko mtu akubebe mwakili yake akwambia niko reconnaissant, akubebe mikono atakutua, akubebe muroho. Maana maandiko nasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Mwanaume mwalikubeba mukichwa, akiona wabia kukushinda atakutrair. Mwenye alikubeba muroho anaonaka wewe ni yote katika vyote. Mkristu mwenye alibeba kanisa mukichwa, akisikia mhubiri wa nguvu ku radio anahama eglise. Mkristu mwalibeba kanisa mkichwa, akisikia information ya mubaya pasteur anahama kanisa. Me mwalibeba kanisa muroho, anasemaka hata muongee mutaongea, kwetu ni Moria. Kanisa liseme amina, niongee. Nabakia na dakika 5 nimalize uende nyumbani. Can I speak again? Can I speak again? Sikia. Mtu akikubeba mkichwa, bakimsimamishia wazuri kuliko wewe, atawapenda wale. Mon pasteur, est-ce que tu peux me laisser? Je suis sur internet na niko direct. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Mtu akikubeba mwakili sana changanikiwaka, anakutosha ndani.
Ndio.
Me mtu mwana kutia muro ataba muue, anakufanaka nao muro.
Ndio.
Pendo ya mzuri haiko hivi ya bongo mnaambianaka. Oh, nilikosa usingizi juu yako. Kumbe kililala na kikalota.
Ni kweli.
Na bagarso ya baporo bako ba technicien kukatalana munabii. Anaweza kupendea muprofesina na kukatalia mwayo.
Ni kweli.
Bwana alisema ni wewe mke wa mapenzi yangu.
Ndio.
Kesho anakuya anakuambia nililota.
Ndio.
Bibambazi mbili vinatokea ngambo, sikuona vinatokea wapi. Tulikuwa mimi na wewe katikati, mingizo ulichomoka sikujua. Bikanibanisha bikaniponda nikageuka bunga. Sasa niliuliza tafsiri, bakaniambia sasa huko mke wa mapenzi yangu. Mimi naongea kama nabii, kila anayepoteza muda wako Mungu amtoshe karibu yako. Jacob ana perdre 20 ans, anaiona normal. Juro alikuwa anapenda. Anaona Rachel anasema kipendo wangu, anaona Lea anasema mamake na batoto yangu. Jubota aliwapenda. Sababu gani? Rachel alikuwa sterile, Lea alikuwa nazala. Alikuwa obligé kale na Lea juu ni mzazi, abakie na Rachel juu anampenda. Akaprotéger intérêt zenye. Juu apate chakula talisha batoto, akakuwa obligé kwa mtumwa wa kuchungia ba mko yake bitu. Sana ona 20 ans inapita akukomprendre. Genèse chapitre 47 verset 8. Ndio Jacob atarépondre Farao. Réponse kalimwanga machozi. Farao anamuuliza question simple. Miaka yako ya kuishi ni ngapi? Nani mwezi jibia ile? Mbo nikuulize uko na miaka ngapi papa? Hutaniambia. Farao anauliza Jacob, tu as quel âge? Jacob analeta réponse ya pata.
Les années de mon pèlerinage ont été peu nombreuses et pleines de souffrances que celles de mes pères. Miaka zangu za kuishi ni ndogo sana na zinajaa uchungu sana. Tena mie ndio mimi naishi miaka ya kidogo kushinda baba yangu. Bien-aimé, haiko tu aliishi miaka ya kidogo, hapana. Tu iko na mwenye alimkulaka miaka 20 akampotezea kubure. Kwa unabii kama nabii juu ya madhabahu, natangaza tangu sasa, kila aliyekulia miaka yako, kila aliyekula siku zako, kila aliyekula baraka yako, yenye ungepata mu 2022 uipate mwa hii mwaka. Kuna baraka zingine hazihitaji kukuya nyuma. Haiwezekane uniambie ni wakeni kuna vumilia, hapana. Yesu anasema avumiliaye mpaka mwisho. Ina maana uvumilivu ndio inakuwa na mwisho.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Sasa utazeeka ndio utakomprendre ya enseignement mimi nakupatia leo. Nivumilie tena, ndio ndakuvumilia, mais après uvumilivu. Kanisa sema amen. Sijui kama naeleweka na mtu mmoja hapa aseme amina. Farao anamwambia miaka yako ni ngapi? Aseme niko na miaka kidogo. Et pourtant aliishi 130 ans. Mais ukiingia mu analyse ya généalogie ya Jacob, tu comprendras réellement que Jacob aliishi miaka ya kidogo. Pourquoi? Abraham alikufa na 175 ans. Isaac anakufa na 180. Na njo babake. Unatukana fie mwalichumbiwa 10 ans. Mais unasahau kama ushachumbiwa na bagarso 8 na mumu alikufanyaka kodeza akaenda wa 3 akaenda na wa 4. Tukizijumulisha zote basha kuchumbia kenza, hauna droit kutukana wa diza.
Hapana. Ni kweli ile. Kweli.
Kanisa sema amen. Kanisa sema amen. Psaume 39 verset 4. David anasema hivi, unijulishe siku zangu nipate kujua udhaifu wangu. Ho ho. Église allo. Église allo. Kama aujue âge yako, hawezi jua maerere zako. Frère, kuko bababa benye bakufanya aventure mu jeunesse. Tellement alishakuwa na 50 na hakumbuke tena. Na anaanza piga pocket sa garçon wa kenza, anasahau kani mzee. Pourquoi? Parce que il a connu une adolescence tardive. Ndio maana David anasema unifunze nijue kuzihesabu siku zangu, nikijua miaka yangu ndajua udhaifu wangu. Kuko miaka yenye ukieneza hauna droit ya maerere fulani. Mama hawezi kuwa anatoka mu mashambre ya hoteli na ulishakuwa na fia wavendeza, mutabambana na garso matako ya kesho. Hawezi kuwa na fie mwenye kuwa anachumbiwa na waza fikisha wanaume munyumba. Anachokiona mtu ndicho anafanya kwao. Je vous assure que tout ce que font les femmes dans leur mariage, c'est le résultat ya nyumba zebaliishi ndani. Fia kupiga kuchoma nyama, alizoea ndagala na nyanya, wanavichanga pamoja, bakatia mo na tomate, bakatia na chou, na naleta kumeza. Papa anamwambia leo umepiga ah. Kisha namuletea kuku, namwambia mwanangu choma, atakuchomea alafu utashangaa. Miaka inapita, niwakupatie ushuhuda mmoja nipite. Mimi nafanya bukaramusi, mimi naingia kwa mafiga. Mimi nasema mkae kimya, mimi nipige, nilikuwa siaoa. Nilipiga chakula na pusi kaikatala.
Peti, amkokuwa kunyumba. Kumbe nilisia viungo vya bachangaki. Kanisa, ukiona unaishi kwa ndugu yako na iko na kutumikisha sana usili yake, haiko na kutesa, iko na kuprepare juu ya avenir yako, lakini yeye iko na cha affaiblir. Unaishi kwa dada analeta mangwana tupo, we fula. Analeta sombe twanga, we twanga. Siku utaolewa pre depart yako atafanya hivi. Kubali kuishi kama mtumwa ili uishi kama mfalme. Kesho dada yetu ya miaka yenye na avance na bamama be balituzala balikalisha ba fiancé yabo kukino mwabo munyumba wako garso uko naacha kwenu juu ni chimpwiji juu kwenu kwa mwachi unamkamata mndekala kwa Elizabeth batakuzia sikre me siku ya dote tutaona kama Elizabeth ndio bataibeba. Malgré udhaifu ya mwenu, fikisha garso mwenu ajue kama kwetu tunaishi hivi, mwenye ndaoya kwabo njoo hapa, mama yake ni huyu, baba yake hana kazi. Mwache masifa ya ovyo. J'appelle un mec, comment tu vas aujourd'hui, on va où? Na mshaka kama wanapendanaga kusema Swahili ni tabu. Na français hauijui. Ambia aliye karibu yako jikubali na ukubali wakati. Siku tataka kujua Mungu ni mkubwa, ingia mwa albamu yako ya foto. Angalia foto zako za 2005. Ingia ku konti yako ya Facebook. Periode mtu angana kamatika foto na kuya kodate na sai balikamata. Uone ulikuwa unafanana nani? Ninatabiri kama yule aliyekugeuza leo hivi anaweza kufanya ya ajabu kesho. Nimalize niseme hivi. Muda ni unalipwa, muda ni gharama. Muda ni gharama. Muda ni gharama. Maman, il y a certaines erreurs, tu n'as pas droit à faire ça. Il y a certaines choses hauna droit kuifanya mtelefone yako. Mtoto wako anaweza kamata telefone yako anacheza jeu. Par hasard, elle tombe sur une photo yenye uvale. Maman, tu vas maudire ton enfant. Kuko bitu vyenye leo kama munone kizazi inakuwa na problème. Problème ni bazazi. Kanisa liseme amina. Kuko bitu mtoto yako ana droit ya kuona ku telefone yako. Kuko bitu vyenye kumiaka yako hauwezi tena fanya ku telefone. Uliza mko pembeni yako kwa miaka ngapi? Atakwambia 17. Na surtout kama ni mwanamke ni 15. Wala bakoma lake. Psaume chapitre 90 verset 12. La Bible dit, apprends-moi à compter mes jours. Ambia moko pembeni yako mtu ajua hesabia miaka yake Mungu anamfundishaka. Kuko ere unajua kunafikaka un moment donné ya responsabilité yenye haujaappartenir tena. Hauko tena wawe peke, unakuwa wa watu wote. Kuko fasi kwenye mie pasteur Amos siwezi ingia tena. Pourquoi? Parce que najiuliza nikikutanana na mtoto wangu hapa itakuwaje? Kuko erreur ze siwezi fanya. Saba atasikia mie pasteur mi nafanya hivi, matokeo itakuwa nini?
Banda kula. Uliza mwenzako uko na miaka ngapi? Mugeukie muulize na uko unazigerea eh. Mimi nataka poser kanisa question sai. Tuulizane mimi na we. Ngizi binafikaka sai mtu alilala akalamuka alikufa. Question numero 1. Unatacha watoto yako wapi? Mwai familia yenu ya conflit ya polygamie? Mwenzenu alizala mtoto akakutanika anauza kwa parcelle, akasema huku siku vinaharibika bangu bataenda huku. Mimi nakurudisha mu Biblia. Mama moya ni kahaba alizala mtoto anaitwa Yefta, akamleta mu nyumba. Bahati ya mubaya mwalikufa wa kwanza ni mwanamke. Bandugu ya Yefta, batoto ya baba yake, bakamwambia utekala na sie, toka nenda Tobo. Yefta akatoka akakuwa maibobo. Asinga alikuwa Mungu wa Israeli, maisha yake ingeliharibika. Question mimi nakupoze, bikikufikia saa unakufa, aba batoto benyoko nabo, bandugu yako, familia yenye nakutegemea, kanisa yenye nakutegemea, utaiacha eh?
Ndio. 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 Ndio.
Msiko mnaangalia watu nalia kilio sana, mwazi balikufa, balipenda mwalikufa. Hapana. Kukoma balikufa na ndani yake ya 5000.
Ndio. Ni kweli.
Seko na maiti anakumbuka 5000 yake anaazimia.
Ndio.
Ni mama mwana kuana kapitale ya 5000 alosha mikate mu quartier. Juzi usubi wanamkopesha mo 70,000. Le lendemain moto na gongo le mtu anakufa. Saba anamwambia mambo fulani nakufa sana na tu maiti. Hazimie tu anampenda, anakumbuka 70,000 yangu.
Ndio. Ni kweli. Ndio, iko kweli ile. Kweli ile. Kweli ile.
Njele mabilio binakuwa kama maemosio. Familia zimo ya Mungu azirestore leo hapa.
Ndio.
Mtu apange maisha yake dada. Unaweza kufa mwa ya soko ndani. Kuna miaka mwana mwenzako kuna watoto tatu neko mwake.
Ndio.
Unabakia na maimani ya bongo, Mungu wa babangu wa Mose. Usikuwa unanitia mpumbafu yako.
Ni kweli ile.
Usikuwa unanitia mu vyako vya vile. Hapana. Hapana. Eske mnajua kama kuko mtu mwenye mpaka sasa iko naomba Mungu fiancé, lakini mwenye angimwoaka alishamwacha mpase.
Ni kweli. Ni kweli. Kweli ile.
Alikuchumbia ngali etidia na papier duplicateur hana, ukamona ni ovyo. Ukapata itipe imwe ilipata contrat 3 mois ku Merci Koro, ukenda nayo.
Ndio.
Munapiga nayo 6 mois franga ilitumikia na kisha tipe anamaliza yake masomo anakamata mwanamke. Leo ni PDG. Croyez-moi, kuko watu walikatala wanaume mupase, lakini leo wanabona wanapita wanajifichika.
Ni kweli ile. Ndio ile. Ni kweli c'est prophet. Ni kweli.
Notez bien, olie olewe na mwanaume mweko na television, olewa na mwanaume mwenye na vision. Juu mwenye iko na vision utamwona mu television yako.
Ndio. Ni kweli. Kweli ile.
Kwanza Yesu toka katikani ya ujinga.
Hapana.
Miaka ngapi alite Bukavu? Kwa watu kwa rukaruka kumazabo saba aduru aje tuko biorewere. Tunajua byetu kwamo.
Ni kweli. Kweli.
Kenza sa Mungu anainua kanisa, oh anaenda frima frima hey.
Aye.
Mwanzo yangu ulijua.
Aye.
Journée kwa na kuishia munyumba mama, mwenzako ana haya kutereka nyanya. Zile wakati zoko unapoteza mwenzako iko naziwinia ndani.
Eh.
Iko netika ende msoko wampe viato vya deni abitereke. Akipata za bosi anazirudisha, faida yake anaikula.
Ndio.
Ona bakia ni marimari. Seria mpya kitoko za watoto ya baendia yatoka. Mwisho yako ni nini? Wewe utageuka marimari.
Hapana. Hapana.
Kwa sababu unapatia mtu hasira hata mahubiri.
Ni kweli.
Mtu anajitikaka ngizi iko.
Ndio.
Note bien. Bwana yako hawezi kuwa na kazi ya $100 umwexige bazi ya 350.
Ai.
Mako na mtu maende iba.
Ndio. Akamata hayo.
Misi confirme information mais niko na mashaka. Na mwanamke mwanaweza vala chaînette ya $500, bijou ya 300 na kazi ya bwanake sie wote tunajua anapokea $100. Manake huyu mama iko nyingine kazi ya bwanake ya juu.
Ni kweli ile. Ndio. Ni kweli.
Aka kitu ningelitaka fundi akakata akarushe kwa internet. Haiwezekani. Kila mtu apandacho atavuna.
Ndio.
Maisha ya kwenu tunaijua.
Ndio.
Les chaînettes et les bijoux en or, ça vient d'où? Et tu ne travailles pas.
Ndio, ilitoka wapi?
Na ba mama ya leo mshatuharibishia watoto.
Wanatuua.
Zamani mtoto angeleta kitu mnyumba, mzazi ashinde muuliza kinatoka wapi.
Kweli ile.
Leo mtoto wako kuna kuemelea kilo ya nyama unaipiga na ujue ilitoka wapi. Mko muna contribuer ku destruction ya aba batoto.
Ni kweli. Ndio. Kweli.
Haiwezekane mtu akuye mtoto aliingiana na kitu mnyumba, banaweza mpa zawadi, lakini nani amemzawadia kitu?
Ai.
Unamjua?
Ndio.
Utashangaa unazalea mapondeze mnyumba. Uko na bufie butatu ushakuzalia watoto saba kunyumba.
Ndio.
Wewe ndio mlezi. Unyangule aka, usukule aka, unawishe aka. Unaweza kutana mtoto mnapangana mnyumba kwa sababu kuna maandamano. Nyumba pekee unaiona fanana laana.
Ndio. Kwenda kudefile.
Ta fille ne peut pas venir dans ta maison avec un nouveau téléphone. Tu ne sais pas d'où vient ce téléphone et tu acceptes ce téléphone.
Pesa.
Tu es en train de favoriser la destruction de cet enfant.
Oui.
Mama anapata problème ça iko prison centrale. Garçon yake anakiana na voiture kunyuma. Anamwambia mama, Mungu ni mkubwa. Na mama yake akaenda bishuhudia mkanisa. Vile mkosema ushuhuda tena. Kwa zingine ushuhuda kwa mko mnazichunguza sana.
Ndio.
Asa imidiwe Jehova. Nilipita kutombolea Canal Plus. Balikuwa wanafanya tombola tu nje, megari ilikuwa pale. Mama, Mungu mnafuata kule kwa Pastor Amos. Hani wa ajabu. Mama naye hana ufunuo, asa oh haleluya. Na kidogo ananipigia simu, baba, Mungu wako ni mkubwa, usiniite. Kumbe garso bana kwa mkope ya kuenda na bashofer, bana bapeleka makurse za mbali, bako batatu banaua shofer, banaiba gari. Mara kumbe baliba moya mwenye nao alikuwa ekenge. Kwenye bali wazee wanaamua kumbe ngana pumua, akapana identite zao. Garso anafanya demo na gari. Magari yanakutana watu ya ner na polisi na dema kunyumba. Tuko tafuta garso tel iko mshambre. Mama chamba basoda. Mnatafuta mtoto wangu hamtamuweza. Vile Mungu anainua mtoto wangu hivi na baingia ndani. Na haiko nyie peke kwa bana batuma. Hawa majirani wengine msiko sema majirani bongo. Vitu vingine assume responsabilité yako. Mungu awabariki na bariki neno lake. Amina.